Wananchi katika eneo la Kihesa wakajawa na munkari kufuatia tukio hilo na kutaka kufanya vurugu mpaka hapo jeshi la polisi lilipoingilia kati na kumtia nguvuni mtuhumiwa. Akithibitisha kupokea watoto hao wawili kati ya wanne ambao wamekumbwa na ukatili huo, mganga wa zamu katika kituo cha afya cha Ngome kilichoko mjini Iringa amesema amepokea majeruhi wa kitendo hicho cha ukatili na kuwapatia matibabu ya awali.
Walikuja na majeraha ya kuunguzwa maeneo ya mgongoni, na inasemekana majeraha haya waliunguzwa na pasi na kijana ambaye bado hatujamfahamu huko kwao Kihesa Kilolo.
Na hiki ndicho kilio cha wananchi.
Kijana anajivunia kwa sababu ni mzaliwa wa hapa, ndio anatubakia watoto, anavuta mabangi, tukimuoji anasema sisi atatubaka. Alafu pia ametuchomea watoto wetu wa hapa Kihesa Kilolo. Yaani wakina mama tuna uchungu sana.
Bado anasema kwamba yeye watoto wasizungumze. Toka Jumapili watoto wamechomwa moto. Toka Jumapili anasema wakisema kwa wazazi anawaua. Tunaomba serikali tusaidie juu.
Eliza Swai ni mkuu wa dawati la jinsia katika jeshi la polisi mkoani Iringa, na hapa anatoa rai kwa umma na hususani juu ya vitendo vya ukatili.
Raia yoyote haruhusiwi kujichukulia sheria mkononi kwamba ameona mtu kafanya kosa fulani basi aanze kuenda kumpiga, si kumchoma moto, sijui kwenda kumchoma choma na vitu gani. Tabia kama hizi zinajitokeza, lakini ni kosa kwa yoyote anayefanya hivyo, naye atachukuliwa hatua. Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo ajue kwamba anatenda kosa, hata kama yeye amefanyiwa kosa.
Nao waathirika wa tukio hilo, watoto hao ambao majina yao na sura zao zimehifadhiwa kwa sababu za kimaadili, wamesema mtuhumiwa Fredi Selemani Mohamed maarufu kama Chinga aliwaambia endapo watatoa taarifa hizo kwa mtu yoyote atawaua.
Baada ya kutuchoma pale tunapoondoka, akatuambia madogo nje kusikia tena mmetangaza mtaani kuja kuwaua. Tukakaa tu hivi. Hiyo alipotuambia nakuja kuwaua, tukakaa siku ya kwanza. Siku ya pili yake tukaona mbona kama maumivu yanazidi. Ndio Keva akaniambia Fred, tulikuwa shuleni hapo jioni. Asubuhi tumeenda saa 7 tunarudiaga asubuhi na jioni. Jioni tumeenda jana ndio jana tukaambiwa tukafue nguo. Tukaenda kufua nguo tukarudi shule. Sasa Keva akaniambia Fred, nimeona kama maumivu yanaanza kuuma hivi. Ndio Keva akamwambia mdogo wake Tony, mdogo wake huyu hapa. Keva akamwambia mdogo wangu, akamwambia mama kwamba nimeungua mgongoni, wamechoma na pasi. Ndio mama yake wa huyu hapa na huyu ndio tukaenda kwa mwenyekiti na mama.
Vitendo vya ukatili wa aina mbalimbali mkoani Iringa vimetajwa kusababishwa mara kadhaa na mambo mbalimbali ikiwemo tatizo la ushirikina na ulevi wa kupindukia. Mimi ni Clement Sanga, Channel 10, Iringa.